So swali ni mbona tunasikiza divorced people? Mnaacha wazazi wenu wenye wako pamoja for all those years, mnaenda mnafuata watu wameseparate. Like, come on bro. Ndio maana nawaambia kuna celebrities wengine hawakuwa wanafaa kuwa celebrities because wewe kama ni mtu uko na platform kubwa, kuna watu una regulate kuwaita kwa platform yako because you must show a positive image kwa watu wenye wanakuangalia because kuna watu wenye wako serious wanataka kusettle, kuna watu wenye wako sober, kuna watu wenye wako loyal, wengi wao wenye wako loyal. So ukija ukiita mtu wako mwenye hata ni mambo yake ni hayaeleweki, hapo unaharibu mtu wangu. So tupee chance watu wenye wameolewa na wamesettle kwa ndoa zao, iwe ni jamaa ama ni demu, na ikiwezekana wakuje hapo wote wawili watuambie okay, ni hivi na hivi na hivi na hivi. But most hizi platforms zenye inafanya ni kuleta ni kupaint tu picture ya vile relationships ni bad hapa nje. Mmechunguza ni wanapenda kupaint picha kama hiyo hapa. Sasa mtu mdogo, hata si mtu mdogo, youth kama sisi tukiona vitu kama hizo, so tunaona so, okay, mbona divorce rates ziko juu sana hivi? Because we see other people wanaona, oh, kumbe kuachana hata si big deal, oh, kumbe kutembea huko nje hata si big deal. Lakini hebu imagine kitambo, hata si kitambo, hebu imagine tungekuwa na hiyo mental, tungefeediwa hiyo information ya kuwa okay, relationship inaweza work, our marriages should work bro, our marriages should work bro, I swear. Si mambo ya kushinda ukitembea tembea huku nje, because at the end of the day huku nje utatembea na hata ukikaa chini utarealize nini nimepata. Ah, tuseme tu kweli, nini nimepata after kutembea tembea huku nje? Hakuna, because it's the same feeling. Haya, hujagain kitu but umelose vitu mingi sana because you've lost money, let alone money, you've lost time, umelose dignity. Na wengine hadi mnaenda mnapoteza nyota. Nasikia hadi siku hizo nyota zenu zinachukuliwa. Okay, here we go. So tuanze kupromote togetherness. We can work bro, we can work because okay, kabla sijaongea hiyo mambo hiyo, before we seek advice to these other people, tuanze na watu wenye tunaona wamekuwa pamoja for too long, wazazi wetu bro. Because mom and dad wamekuwa together for over 20 years, wamekuwa together for over 20 years. Sasa mimi nitaendaje kusikiza mtu mwenye alikaa na mdem ama walikaa na jamaa wake for 3 years wakaachana, nitaenda nisikiza nini yani? Najua times ni zimepita, wazee, unajua marriage za wazee wetu, mabuda zetu ilikuwa lazima ziwork, si kama sahi, but pia za sahi zinaweza work kama zao if we follow or we get some few tips from them. Lakini si ati ni kwenda kufuata mtu mwenye alikuwa anatembea huku nje, mtu mwenye hakuwa ameridhika na kitu amepata, alafu unaenda unakaa chini unasikiza kama yeah, he's a akona point, akona point gani? Akona point gani? So mi bado niko kwa single room yangu na record. Yeah, nimekaa chini hivi nikafikiria, ndio hapa mbele yangu kuna kimeza hapa, nikaweka simu kando kwanza, nikafikiria hii story. Ah, divorce rate iko juu bro, divorce rate iko juu. Watu wanaoana fiti kwa ndoa, after 2 3 years wameachana. Mbona? Kwani hawasikizi ama ni wajua mbona nasema kuna celebrities wengine hawafai kuwa celebrities because okay, mbona na emphasize sana kwa mneti kuliko kwa ground because watu wengi wako kwa simu zao, watu wako kwa Facebook wengi, watu wana spend kama uamini, tembea tu utaona watu wengi sana wako kwa simu zao hivi, na ukiangalia either na scroll Twitter, either na scroll Facebook, either na scroll YouTube. So just imagine hiyo algorithm yake ingekuwa imejaa sana people that have been together for two, like angekuwa na scroll hivi anaona oh okay, some positivity, okay, kumbe marriage iko hivi, oh okay. Lakini yeye akiscroll sana hivi anaona oh hii marriage haijala, oh huyu anasema kuhusu marriage ni ya mafala, oh ah bro, sasa hebu niambie huyu akiweza kuingia kwa marriage, si mentality ni hiyo hiyo? Hata wengine hawataki hata kuingia kwa marriage bro, if I want to be honest. So mi hata sitaki kushout sana kwa hapo mtu wangu, lakini mi naambia hivi, there are some celebrities that are not supposed to have To be celebrities. Alafu pia kuna wengine hawakuwa wanafaa kuwa na platform because wana misuse hiyo platform for views. Unacheki, like heri waite mtu mwenye ana fight hapo na hakuna kitu maana wanafanya, but views hiyo juu kuliko waite kitu positive influence watu. Unaona, they do it for views, bro, they do it for clout. Na sijasema ni wote, but wengi wengi wenye wana platform kubwa kubwa huwa wanafanya vitu za ufala. So instead of us listening to these divorced people, instead of us listening to hao watu wanatembea tembea huku nje, bro, let us give an ear to our fathers and mothers. If we're going to be honest, hivyo ndio itawaka. Unajua marriage zetu lazima ziwork. Our marriages must work. Nigga. See, our marriages must work. Hatutaki kuwa kwa mrengo mwingine ama tushinde tukitembea tembea huku na kila mdemu ama tukitembea huku na kila mjamaa. No bro, no. Our marriages should work. So lazima tukuwe na hiyo mentality tukienda hivyo hii miaka, because my youth sahii tunapotea bro, already tumepotea kwa drugs, alafu pia bado tupotee huko nje kwa real life, man, come on now. Sasa tutakuwa tunakuja kwa world kufanya nini? Si heri tukibaki tu huko mbinguni ama tukibaki wapi? Ah, tuambiane ukweli, heri tungebaki kwenye like heri tungetubaki kwa tumbo, hata tungetoka kwa hii world. Sasa tunatoka kwa hii world ya okay, ma drugs ndio hizo, alafu watu wa ufala wanakuja na tuambia, oh, si hivi haifai kwa, ah bro, come on now. So itabidi tu regulate wenye tunasikiza. I might not be the best person to advise you, lakini si hata wewe mwenyewe unajionea. Si hata mwenyewe, come on bro. Uko na macho, wewe uko kwa mneti kila siku unajionea. Alafu kuna point fulani inafika, una scroll hizi vitu unaangalia hadi unachoka, unasema ai, ama ni mimi peke yangu ndio huwa nasikia hivyo? Wana scroll sana kwa mneti hadi nachoka. Vitu ziko huko ni yani vitu hazina mpango.